Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena wewe mdau na mfuatiliaji wa Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaojoin na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then unabofya alama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na Saidi Ntibanzokiza, ambapo ameweza kufunguka alivyowatolea nje klabu ya Da Young Africans. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba kiungo mshambuliaji wa Yanga, hapa namzungumzia Mrundi Saidi Ntibanzokiza, ameweza kusema kwamba timu hiyo ilianza kumfuatilia miezi miwili hadi mitatu iliyopita kabla ya kufikia makubaliano ya kusaini mkataba, huku akitamba ametua kwa kazi moja tu ya kusaidia timu kuweza kutoa mataji. Ntibanzokiza aliweza kusajiliwa na Yanga mapema Jumatatu iliyopita kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu akiwa mchezaji huru, ambapo vijana hao wa Jangwani walimnasa baada ya kumalizika mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya Tanzania dhidi ya Burundi, mchezo ambao ulimalizika kwa Burundi kupata ushindi wa bao 1-0, goli ambalo lilifungwa na nyota huyo. Kwa mujibu wa Ntibanzokiza, amekiri ujio wake katika timu hiyo. Kocha mpya Cedric Kaze ameweza kuhusika kwa 100% kutokana na kuwahi kumfundisha kwenye timu ya taifa ya Burundi mwaka 2011. Nikinukuu taarifa hii inasema kwamba mimi nimekuja Yanga sio kwa bahati mbaya, wapo wanaofikiri nimesajiliwa baada ya mchezo dhidi ya Tanzania. Tulikuwa na mazungumzo na Yanga ya miezi miwili au mitatu nyuma, lakini nilishindwa kujiunga nao kutokana na changamoto kadhaa zilizokuwepo wakati huo. Sasa nilipokuja tena hapa ikawa rahisi kumalizana nao, kwani hata yale yaliyotukwamisha mwanzo hayapo. Mara kwa mara nilikuwa nikiwasiliana na kocha Cedric Kaze kabla ya mpango wa kusaini Yanga haujafikia pazuri. Mimi kusaini mkataba kabla ya kusaini, kocha aliweza kunipigia simu na kunielekeza ananihitaji, hivyo niwasikilize viongozi wa Yanga. Nimezungumza naye pia baada ya kusaini, amenieleza mipango yake hapa, alisema Ntibanzokiza. Ntibanzokiza ataanza kuitumikia Yanga mwezi Disemba pale dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa, lakini atakuwa na muda wa kuzoeana na wenzake, kwani ataanza kujifua na mabingwa wao wa kihistoria Novemba 15, siku ambayo mkataba wake utaanza rasmi ndani ya klabu hiyo ya Young Africans yenye makazi yake pale maeneo ya Twiga na Jangwani. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi ni kuage tu, nikwambie bye bye.